Dar es Salaam. Taasisi ya Kilimo Endelevu Tanzania SATI imefanya mafunzo ya kilimo hai kwa wakulima waishio kata ya Bonyokwa. Mafunzo hayo yamefanyika tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka huu. Akizungumza katika mafunzo hayo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Maria Tabu amewataka wakulima hao kutumia mabaki ya vyakula majumbani kama mbolea kwenye mazao.
Wa maisha, uongo kweli?
Kweli.
Je, wafaidikaji wa huo mfumo hapa mpo?
Ndio.
Nyoshe mikono. Haya, niwapunguzie lingine, kwa maana kumbe na wewe umeanza kutengeneza mbolea wapi? Pale nyumbani kwako. Hamna ndoo unaweka vile vyakula vya kuoza? Ile ni nini?
Mbolea.
Wakija chukua hiyo, chukua hiyo. Ile ni mbolea ambayo ukiipeleka kwenye udongo unaenda kutoa kama ni kiazi. Ila wewe umechukulia kuwa ule ni uchafu. Sisi tunasema zile ni taka ambazo ni nini?
Aidha, Mheshimiwa Maria Tabu aliwataka wakulima hao kuwalea watoto wao katika misingi ya kimaendeleo.
Lakini usafi huo kama alivyosema ndugu yangu hapa, tuwashirikishe na wana, tuanze kushusha elimu kwa watoto. Leo ukiitisha kikao, mtoto miaka 18 kaachwa nyumbani anachezea game. Mwanze kumshirikisha katika masuala ya kimaendeleo. Jamani, maana yake msidekeze, twende tukalee kwenye kunyoosha, tunyooshe kwenye.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Jackson Onesmo, Mayanja TV. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Jackson Onesmo, Mayanja TV.